Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, samahani sana, video imekatika, video yangu imekatika kabisa. Tulikuwa tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na ule wake wa 14. Tunasema kuwa kwamba tunaenda ibadani kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na kwa nini tumshukuru Mungu? Ni kwa alama ya kuonesha tunathamini, tunajali, tunapenda, tunaheshimu yale yote aliyotutendea, anayotutendea na atakayotutendea, kwa yale tulionayo sasa, kwa yale aliyoweza kutupea kwa siku za nyuma na kwa yale ambayo atakayotupea kwa siku zetu zinazokuja. Lazima tumwambie Mungu asante, lazima tumshukuru Mungu kwa pumzi. Sisi tunapokuwa hai, ijulikane kuna wale waliolala mauti, ijulikane kuna wale waliofariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapojikuta kuwa kwamba uko hai, jua kwamba kuna wale waliolala mauti, kuna wale walioko mochwari ambao ni wadogo, labda wewe umri wako ni mkubwa, lakini kuna hata mimba zinazoharibika zimekosa nini mbele za Mungu? Hazijakosa chochote mimba, lakini zimetoka. Imagine labda wewe wakati ambapo uliweza kuzaliwa, kuna wengine ambao walikuwa pamoja na mama yako maternity, lakini walizaa, wewe ukawa mzima na wale wengine wakafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amekubariki watoto wengi, wote ni wazima, wana afya njema. Jua kuwa kwamba kuna wale wengine ambao wamezaa walemavu. Wewe umempa Mungu nini? Wewe umemlipa Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umetenda nini chema sana kuliko wale, na wale wamekosa nini sana mbele za Mungu? Tunayo kila sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumshukuru. Tunayo kila sababu ya kuweza kuthamini kila kitu ambacho Mungu anachokifanya katika maisha yetu. Unaweza ukajikuta wewe una umri mkubwa, lakini jua kuwa kwamba kuna wengine uliozaliwa nao pamoja tayari waliondoka wakiwa na umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta kuna wengine mliolewa nao pamoja, mlioa nao pamoja, wengine hawakubahatika kupata watoto, lakini wewe una watoto. Wengine hawakubahatika kuwa na maisha kama ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu anayotutendea kila itwapo leo. Wapendwa, mimi ninayo kila sababu kabisa ya kumshukuru Mungu sana. Nikitafakari maisha yangu kwa siku za nyuma, wapendwa, ninapojiona siku ya leo niko hai, hakika ni neema na kibali tosha kutoka kwa Bwana. Hakika ni rehema na huruma za Bwana, ndiye maana unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengi walioniwinda. Ilifika mahali watu wakaweza kutaka nife, wakanitilia sumu. Bwana Yesu asifiwe, katika vinywaji. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu alikuwa upande wangu, Mungu ni Mwokozi, Mungu ambaye ni mmiliki wa uhai wangu, na yeye ajuaye siku zangu za kuishi hapa chini ya jua, aliweza kuniokoa na kuniepusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku za nyuma sana huko, mida imeenda sana, sijui kama ni tangu mwaka wa 2000, kama 2000 kama sijakosea hivi, mwaka karibia wa 2000. Nilikuwa bado niko mdogo sana, niko na umri wa miaka 17. Mtu mzima, mama mzima anakuja kuniwekea, kunipa vinywaji ambavyo ndani yake mna sumu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake nini? Lengo lake nife. Lakini Mungu wangu ni Mungu aliyenipenda, ni Mungu aliyetaka kuishi kwangu, ni Mungu aliyekusudia kuwa kwamba sitakufa kwa ajili ya mikono ya wanadamu au katika mikono ya wanadamu, lakini nitakufa kwa ajili ya siku yake. Mpendwa, unapojikuta uko hai leo, jua kwamba kuna wengi wanaotamani ufe. Kuna wengi wamekuandalia njama na mbinu za kutaka kukua, lakini kama unaishi sio kwa ujanja wako, sio kwa akili yako. Kama unaishi si kana kwamba una kazi nzuri, unakula vizuri, unavaa vizuri, si kana kwamba labda uko kwenye miji ya wazungu, si kana kwamba unafanya kazi nzuri, si kana kwamba una elimu nzuri, si kana kwamba unafuatilia vizuri afya yako, unatii taratibu za kiafya. Hapana, hapana.
Hapana, si kwa ajili ya hilo, lakini ni kwa sababu yuko Bwana ambaye yuko upande wetu anayetusaidia. Yuko Bwana aliyoko upande wetu anayetutegemeza. Yuko Bwana aliyoko upande wetu anayesema hatutakufa tutaishi. Yuko Bwana aliye upande wetu anayesema kuwa kwamba hatutakufa kabla ya siku zetu, hatutatoka duniani hapa kabla hatujatimiza kusudi na lengo la yeye kutuleta hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo mengi ya kukuhadisia kwa ajili ya maisha yangu. Ninayo mengi sana ya kukuhadisia kwa ajili ya yale yaliyoweza kunikuta, kwa ajili ya njama na mbinu walizoweza kunitafutia ili niweze kutoka katika dunia hii. Lakini kwa sababu Paulo anasema katika kitabu kile ambacho ni kitabu cha Warumi, Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakaa juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, unapojikuta huko jinsi ulivyo, si kwa sababu ya nguvu zako, si kwa sababu unakula vizuri, si kwa sababu afya yako iko vizuri, si kwa sababu umesoma, si kwa sababu una pesa, si kwa sababu una wingi wa mali na vitu. No, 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 no. Ni kwa sababu yuko Bwana anayekutegemeza. Ni kwa sababu yuko Bwana anayekulinda. Ni kwa sababu yuko Bwana anayekuwa upande wako. Ukifunuliwa yanayoendelea kwa ajili ya maisha yako katika ulimwengu wa giza wa roho, yale yanayokufuatilia, jinsi watu wanavyokutakia mabaya, jinsi watu wanavyokuchukia, jinsi watu wanavyokusudia uondoke katika dunia hii. Mpendwa, mpendwa, mpendwa wangu, unayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kila sana dakika na kuweza kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo mengi sana ya kuweza kushuhudia mimi yale yaliyoweza kunipitia. Mpendwa, unaponiona niko hivi, kuna wakati nilikuwa bado niko mtoto mdogo wa miaka kama ilikuwa ni miaka 12, miaka 12 wapendwa, kuna kitu kiliniota kwenye mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaliniota kama tu kajipu kadogo hivi. Baadaye kenyewe kuniota kama kajipu kadogo, kaliendelea kukomaa, kaliendelea kukomaa, kakaleta kidonda kikubwa sana kwenye mguu wangu hapa kwenye jicho la mguu, ambapo watu wanaitaga jicho la mguu. Wapendwa, kilikuwa kidonda mpaka mifupa ilikuwa inaonekana, nyama zilikuwa zinaanza kudondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Wazazi wangu, baba yangu mkubwa mkubwa kwa baba, maana ndiye kwake nilikuwa ninakaa, akaanza kusema kuwa kwamba ni lazima nipelekwe hospitali nikatwe mguu. Haleluya, ninakupenda Masia. Sante Yesu wangu, uko mwema papa, uko mwema Masia, uko mwema baba, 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 uko mwema baba yangu, uko mwema baba, uko mwema Masia, uko mwema papa, uko mwema, uko mwema mtakatifu, uko mwema Mungu wa majeshi, uko mwema Mungu wa rehema, uko mwema Mungu uliyenipenda kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Uko mwema Masia, uko mwema baba yangu, uko mwema El Shaddai, uko mwema Mungu. Wapendwa, baba yangu mkubwa akaanza kuniambia kuwa kwamba ni lazima niende mguu wangu uweze kwenda kukatwa. Haleluya, haleluya Masia, pokea sifa na utukufu. Ninakushukuru Masia, ninakutukuza. Bwana, ni nani aliye kama wewe? Pokea sifa na utukufu. Ujuaye kuishi kwangu, ujuaye kulala kwangu, ujuaye kuamka kwangu. Bwana, uliye mmiliki wa uhai wangu, uliye mmiliki Baba wa maisha yangu, ni wewe Mwokozi. Asante Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza, ninakubariki, ninakuinua, maana wewe ndiye Mungu wangu uliyejua kesho nitakuwa nani, uliyejua nitakuwa nani, uliyejua nitasimama wapi. Pokea sifa na utukufu Masia, maana pekee yako watosha na waenea kuitwa Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Wapendwa, baba yangu mkubwa akaniambia kuwa kwamba ni lazima nikatwe mguu wangu kwa sababu wamenitunzisha, wameshindwa, wamenitunzisha, wameona kuwa kwamba mguu wangu hauponi. Oh Yesu, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Yote ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Nashukuru Yesu. Nashukuru we. Nashukuru Baba, mimi nashukuru. Nashukuru Yesu. Nashukuru Baba. Nashukuru Baba. Yesu ninashukuru. Ninashukuru Yesu, uko mwema sana katika maisha yangu. Uko mwema Papa. Acha nikushukuru. Acha nikuambie asante. Acha niseme asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wangu uliyekuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yangu. Wanadamu waliniwazia kukatwa mguu, wanadamu waliniwazia kukata mguu, wanadamu waliniwazia kunipa sumu, wanadamu waliniandalia mabaya, lakini mbingu ziliniandalia mazuri. Nakushukuru Mungu, ninakubariki Masia, maana wewe ndiye Mungu wangu. Maana wewe ndiye Mungu wangu, maana wewe ndiye Mungu wangu, watosha na waenea Baba. Pokea sifa na utukufu. Naamini kwamba si mimi tu, hata mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna kile ambacho kinaweza kikamsukuma na kumwambia kuwa kwamba ambatane pamoja nami kwa neno hili. Bwana, kwa kukushukuru na kukukwambia asante kwa yale ambayo unayomtendea, kwa yale ambayo uliyomtendea, kwa yale ambayo utakayomtendea. Hakika kabisa uko mwema sana Masia. Wakati mwingine wapendwa, watu tunathamini tu sana vitu ambavyo tunapewa na wanadamu, lakini yale ambayo Mungu anayotutendea tunayadharau na kuyaona hayana maana mbele zetu. Tunayadharau na kuyaona si chochote. Uhai huu tulionao mpendwa, unaweza ukatafuta mahali pote, huwezi ukaupata. Hata matajiri mpendwa, Mungu anaposema uhai huu anataka kuutoa, hakuna tajiri awezaye kufidia uhai alionao, hayupo hata mmoja. Hakuna daktari bingwa wa dunia hii ambapo anaweza akajirudishia pumzi yake ya uhai, hayupo hata mmoja. Mpendwa, wokovu tulioupewa huu ambao tumeupewa bure ni sababu ya mimi na wewe kumshukuru Mungu. Maana ni nani angilitoa maisha yake? Ni nani angilituokoa? Ni nani angilikubali kutusamea dhambi zetu? Kibinafsi nikitafakari tu maisha yangu, nikitafakari matendo niliyoyatenda, nikitafakari njia zangu, nikitafakari kule ambako Yesu alikonileta, wapendwa, ninamshukuru tu sana. Ninamshukuru sana kwa wokovu alionipa, ambapo tangu nimempokea Yesu, tangu nimemkubali Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kumfanya yeye kuwa kiongozi wa maisha yangu, na kuachia Roho Mtakatifu nafasi ya kunitawala na kuniongoza, kunifanya kama jinsi apendavyo, sijawahi kujuta. Tangu nimekuja kwa Yesu sijajuta, lakini siku nilizoweza kujuana na shetani ni siku zangu za majuto. Lakini tangu nimekutana na Kristo sijawahi kujuta. Tangu Kristo amesema njoo kwangu, njoo kwangu nitakupumzisha, sijawahi kujuta. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wapendwa, nilikuambia mguu wangu uliandaliwa kukatiwa. Lakini jinsi Mungu alivyo mwema na mzuri sana. Wiki ambayo baba yangu mkubwa anapanga nikatiwe mguu, nipelekwe hospitali kwa ajili ya kukatiwa mguu wangu wa kushoto. Wapendwa, wiki hiyo hiyo ndo kuna mtu ambaye aliweza kutoka mahali ambapo alipokuwa. Ina maana mahali tulipokuwa na mahali ambapo huyo mtu alipokuwa ilikuwa kama ni kilomita 12 kwa umbali. Yule mtu alitoka mahali kule yeye alikokuwa na kunifuata mahali pale nilipokuwa, akaja akanichukua, akanipeleka mahali pale na akanianzishia matibabu mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na hiyo ndiyo iliyokuwa sababu ya mguu wangu kutokukatwa.
Na kweli nikatibiwa, nikatibiwa, nikatibiwa na mguu wangu ukapona. Na mpaka sasa uwaga nina alama kubwa sana. Naweza hata nikakuonesha, ni alama kubwa sana. Wapendwa, nikikumbuka sitaki kumwacha Yesu. Nikikumbuka sijui ni wapi niache kumshukuru Yesu. Sijui. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka ule wake wa 13, neno la Mungu linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea rehema ya urithi wa utakatifu katika nuru. Tumshukuru Mungu ambaye aliweza kutustahimilisha sisi kuweza kupokea urithi wa utakatifu kwa nuru yake. Wapendwa, leo tunaitwa watoto wa Mungu. Leo tunaitwa watoto wa Mungu ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya Yesu aliyatoa maisha yake kuwa fidia kwa ulimwengu. Ni nani angilitoa? Ni nani angililipa hiyo gharama? Ni nani angililipa hiyo gharama? Hayupo hata mmoja. Hata mzazi wako asingilitoa maisha yake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapingana na hiki ninachokisema, lakini waulize wale watu ambao walishagaweza kumtumikia shetani na kukutana nao live, ndio watakwambia thamani ya Yesu ni ipi na thamani ya shetani ni ipi. Watakwambia uzuri wa Yesu ni upi na uzuri wa shetani ni upi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watakwambia kati ya shetani na Mungu ni nani aliye na huruma, anayewahurumia watu wake na kuwajali. Watakwambia na utapata majibu na utathamini hii kazi ya msalaba ambayo Yesu aliyoifanya kwa ajili yako. Tunafanyika kuwa warithi kati ya watakatifu kwa nuru ya Yesu Kristo aliyekuja duniani kama nuru, kuiangazia nuru, kututoa katika giza na kutuingiza katika pendo lake la nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 13 unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme alituokoa katika giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu Baba, akatuingiza katika ufalme. Mimi na wewe tuko watoto wa ufalme. Mimi na wewe tuko watoto wa ufalme. Tayari tumehamishwa, tuko katika giza tena. Tayari hatuko kwa dhambi, tayari hatuko kwa shetani tena. Tayari amekwisha kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunayo sababu. Sisi tumekuwa urithi wa utakatifu wa Mungu. Tumetolewa kutolewa kwa giza. Tumetolewa kwa shetani. Tumetolewa katika ufalme wa giza na tumeingizwa katika ufalme wa pendo ya nuru ya Yesu Kristo. Mungu ametuingiza katika ufalme wake. Haleluya. Imagine umeingiziwa katika ufalme wa Mungu. Imagine utolewe mahali ulipo, uambiwe kuwa kwamba unakwenda kukaa katika nyumba ya mfalme. Unakwenda kukaa ikulu. Haleluya. Tuko ikulu pamoja, tuko duniani, lakini tayari tuko wana wa ikulu. Lakini tayari tumekwisha kuhamishwa kutoka huko kwenye maovu, kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye uovu, kwenye mabaya, kwenye magandamizo, kwenye kulialia, kwenye kuteswa na adui. Yesu akatuingiza katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi. Shangilia upendo wa Yesu. Shangilia upendo wa Yesu. Shangilia upendo wa Yesu. Shangilia kazi kubwa ambayo Yesu aliyoweza kuifanya pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru kwa ajili ya wokovu tulionao, ambapo wengine wanalialia. Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu kwa yanawachekesha, mambo ya aibu ya kuwadharaulisha, lakini watatokaje? Wengine wamepigwa, wamekufa, walikwenda kuzini, shetani aliwatuma waende wakazini, wengine wakapigwa mpaka wakauawa, wengine wakanaswa, sasa hivi wako kwenye nani, wako magerezani, wakaenda kuiba, wengine Wakapigwa mpaka wakakufa. Wengine wakaenda wakabaka, wakashikwa, wakafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wakaenda wakalewa mapombe, sasa wakalewalewa nayo mpaka barabarani. Oh, wengine wakagongwa, wengine wanakuwa na aibu mtaani. Shetani anawagandamiza, shetani anawamiliki, shetani anawatumikisha, shetani anawaaibisha, shetani anawafezesha, shetani ameshusha heshima zao. Kuna watu wamesoma, lakini kwa ajili ya pepo ya pombe wamezaraulika na kuonekana vitu visokuwa na thamani. Pamoja na usomi, pamoja ni baba wa familia, lakini kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya pombe, hana sauti ya kuongea. Labda wewe ulikuwa mlevi, labda wewe ulikuwa mzinzi, labda wewe ulikuwa kahaba, labda wewe ulikuwa mwizi, labda wewe kuna madhambi mengi uliweza kuyafanya. Ukikumbuka nyuma na ukijitazama leo, unasema asante. Unasema asante Yesu kule ulikonitoa. Ukipima maisha yako ya nyuma na ukipima maisha yako ya leo, unasema ninakushukuru Yesu mahali uliponifikisha. Unasema sintajutia kukutana na wewe, lakini siku za nyuma unazijutia. Siku ambazo adui aliweza kukuongoza unazijutia. Unajutia siku ambazo ulikutana na adui. Wengine wamefika wameua mpaka watoto wao waliokuwa msaada kwao, wamewaua kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya adui kuwaongoza. Sasa hivi wanalia, wanateseka. Adui hana msaada mwingine awezao kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kwa sababu ya kuongozwa na adui wametoa watoto wao kafara, wametoa wake kafara, wametoa watu ambao wangelifanyika kuwa msaada kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoweza kukosea tena kidogo, adui akawaambia sasa na wewe tutakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui hakuna kizuri. Kwa adui hakuna kizuri na hakuna huruma. Lakini tangu tumekuja kwa Yesu, huruma tele, rehema tele, tumefanyika kuwa wana wa ufalme, tumefanyika kuwa urithi wa mbinguni, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya gharama ya Yesu aliyoifanya pale msalabani, tunayo sababu ya kumshukuru. Unapoenda kwenye ibada, mpendwa, usikose kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako binafsi, kwa ajili ya maisha ya ndugu zako, kwa ajili ya maisha ya watoto wako, kwa ajili ya wokovu ambao Yesu aliweza kukupa, ambao ulikuwa ustahili, ambao nilikuwa sistahili. Lazima nimshukuru. Leo ninaitwa Mkristo. Leo nimeitwa, nimeokoka. Leo niko na assurance ya kuitwa mtoto wa Mungu. Leo niko na assurance ya kuitwa mtoto wa Mungu. Niko na ile assurance ya kwenda mbele za Mungu kuwa Mungu ni baba na mimi ni mtoto wake. Anasema mwenyewe Yesu Kristo katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, Yohana mstari wa 11 na ule wake wa 12. Mstari wa 11 anasema kuwa kwamba alienda kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Na walipomkataa anasema kuwa kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mpendwa, niko na assurance ya kuwa Mungu ni baba yangu. Niko na assurance kuwa kwamba Mungu ni baba yangu. Ni sababu kubwa ya kunifanya mimi nisimame mbele za Mungu na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wake wa 14 unasema, mstari wake wa 14 unasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika Yesu tuna ukombozi na msamaha wa dhambi. Kwa shetani hakunaga msamaha. Ukitaka kusamehe upeleke mtu, peleka kafara, ndo hapo sasa shetani atakusamehe. Lakini kwa Yesu mwenyewe amejitoa kafara, yeye mwenyewe amejitoa kafara. Mpendwa, pointi yetu ya nne, pointi yetu ya nne tumesema kumsifu Mungu. Naenda haraka sana, sitaki video hii iwe ndefu sana. Pointi yetu ya nne tulisema kumsifu Mungu. Wapendwa, kwa nini tumsifu Mungu? Kwa ajili ya hizi zote kazi tunazoziona, kwa ajili ya kazi zote hizi tunazoziona na kuwepo kwetu pamoja na sisi, tuko kazi ya mikono yake. Ametuumba kwa ukuu wake, kwa matendo yake makuu ya ajabu, kwa yale tunayoyaona na kwa yale tusiyoyaona. Lazima tumsifu Mungu. Sio wewe usifiwe, sio wewe usifiwe. Wengine wanapoenda ibadani Wanaenda wanakaa hivi, wengine wanaenda wanakaa hivi, wengine wanaenda wanaangalia mavazi yao, wengine wanaenda wanabaki kwenye viti, wanakuwa wao ndio mabosi ambao wanakwenda kusifiwa pale. Hawajui wanachokifata, hawajui kuwa kwamba kuna bosi ambaye tunatakiwa tumsifu, ambaye tunatakiwa tuweze kutangaza matendo yake na ukuu wake, ambao tunatakiwa tuweze kurudisha sifa na utukufu kwake kwa yale tunayoyaona, kwa vile jinsi tulivyo, kwa vile jinsi alivyotufanya kwa hali ya ajabu, kwa vitu ambavyo vilivyoko duniani tunavyoviona na vile tusivyoviona. Lazima tumsifu yeye aliyefanya mambo ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu awezaye kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumsifu yeye. Sio wewe kusifiwa, sio wewe kushangaa, sio wewe kwenda kukaa kama bosi. Na kumsifu Mungu tunaweza tukamsifu kwa nyimbo, tunaweza tukamsifu kwa kucheza, tunaweza tukamsifu kwa maneno ya kutaja mambo makuu aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi watu wanavyosifu wachezaji wa mpira ambao hawawapi hata kitu hata kimoja. Utakuta mtu ni shabiki wa timu fulani, lakini ndani ya ile timu mkiwa mtu anayemshabiki atamsifu we mpaka wengine wanafika mpaka kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize sasa, yule mchezaji amempa nini? Jiulize kwanza, yule mchezaji hamjui, lakini anamsifu, anafika mpaka mahali pa kujiua. Anapambana na watu wakibishana we, lakini yule mchezaji hamjui na hata yeye hamjui, na hakuna siku atamsaidia chochote kuwa kwamba huyu mtu waga ananisifu, ngoja kwanza nimtumie hiki, ngoja kwanza nimpe hiki. Lakini Mungu wetu kila tulicho nacho ni kwake kimetoka. Na kumsifu Mungu, wapendwa, ni wito. Tumewitwa sote kumsifu Mungu. Kila kilichoumbwa kinawajibika kumsifu Mungu. Kila kilichoumbwa kinawajibika kumsifu Mungu. Ni ndege, ni watu, ni wanyama, ni miti, ni maji, ni mbingu, ni kitu gani kinawajibika kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 148 1 mpaka 14 na Zaburi ile ya 150 mstari wake ule wa kwanza mpaka ule wake wa 6. Ni wito kumsifu Mungu. Tunawajibika kumsifu Mungu. Unaweza pia ukajisomea hata, unaweza pia unaweza ukajisomea pia Zaburi ya 100, Zaburi ya 103 mstari wake ule wa 8, Kutoka 34 mstari wake wa 6, Danieli 9 mstari wake ule ambapo ni wa 4, Efeso 3:18-19, Ufunuo 19 mstari wake wa 11. Wapendwa, ukuu wa uungu wa Mungu unatubidisha sisi tumsifu, maana kazi zake hakuna mwingine awezaye kuzitenda. Matendo yake ni ya kutisha na matendo yake inashangaza ulimwengu. Na pointi ya nne ni kuabudu Mungu, kumwabudu. Kumwabudu, kumwabudu ina maana kumfanyia ibada, ina maana kujimimina mbele za Mungu, ina maana kunyenyekea mbele za Mungu, ina maana kushuka mbele za Mungu. Haleluya! Ina maana ni kujiachia mbele za Mungu. Unakwenda unaabudu mbele za Mungu. Unaweza ukalala chini, unaweza ukasujudu, unaweza ukainua mikono juu, unaweza ukashangilia kwa vigeregere, ukimwabudu Mungu, ukimtukuza Mungu, ukikumbuka Ukuu wake, ukimfanyia Mungu ibada, ukimwambia hakuna mwingine aliye kama yeye, maana yeye anaitwa Alfa, maana yeye anaitwa Omega. Usichukue nafasi ya Mungu mpendwa. Usijifanye wewe kuwa mheshimiwa badala ya Mungu kuwa mheshimiwa. Usijifanye wewe ukaonekana kuwa wa ajabu na wa heshima. Heshima ni ya Mungu na sifa ni ya Mungu. Ibada ni ya Mungu, ndiye anayetakiwa kufanyiwa ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta wengine tunapofika katika kipindi cha sifa na maabudu, wengine wanakuwa mabosi. Wengine ni mabosi, hawezi hata wakapiga mikono. Wao ni mabosi tu, wamekaa pale. Ni mabosi. Mikono hapigi, kuimba haimbi, anabaki tu kuangazangaza macho kama mchawi. Anabaki tu kuangalia. Ina maana yeye ni kama mtazamaji wa sinema. Anatazama wanaoimba na wanaoomba na wanaomtukuza Mungu kwa maneno. Yeye anatazama, yeye amekuwa bosi. Hakuna utakachotoka nacho mahali hapo mpendo. Unapenda kujazwa na Roho Mtakatifu, unapenda kumuona Bwana katika maisha yako, unataka kuzisikia nguvu za Mungu katika maisha yako, unataka kuona mabadiliko katika maisha yako, unataka kabisa umjue huyu Mungu na umuone kweli kweli kama Mungu yupo. Unataka mpendwa, maisha yako yabadilike, vitu ambavyo vimekushinda, vitu ambavyo ni vigumu kwako na vinavyoshindikana viweze kukuachia. Jifunze kufanya mambo haya matano. Utamwona Bwana akizirika ndani yako. Utamwona Bwana akitenda kazi pamoja na wewe. Utamwona Bwana akifanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Wapendwa, mahali ambapo mimi nilipoweza kuokoka, mimi nilipata neema sana. Nilipata neema ya upekee, labda wewe huwezi ukaipata. Mimi nilipata neema ya upekee. Neema yangu ya upekee wapendwa, ilikuwa ni neema gani? Wakati mimi nilipompokea Yesu na kuamua kubatizwa, wapendwa, nilianza kuona mambo ambayo ni mambo ya utofauti sana katika maisha yangu. Sikukuwa na mtu wa kunisaidia, lakini nilikuwa ndani yangu mlikuwa Roho Mtakatifu aliyekuwa ananiongoza kufanya mambo ambayo mimi hata sijui ni nani anayeniongoza niyafanye. Maana nilikuwa bado niko muumini mpya. Kuna kiu ya upekee ambayo niliweza kuipata ndani yangu. Kuna msukumo wa upekee ambao niliweza kupata ndani yangu. Kuna vitu ambavyo niliweza kujisikia ndani yangu vinanipush, vinanisukuma kufanya mambo fulani ambayo mimi peke yangu sijui. Nilianza kufunga na mimi sijui, sijaambiwa na mtu kufunga ni nini. Nilianza kujipangia hata siku za ibada na sijui ni nani anayeniambia nijipangie. Nilianza kujiwekea utaratibu wa ibada na hakuna mtu anayenipushi nifanye vile, lakini kuna nguvu zilizomo ndani yangu zilizokuwa zinanipushi kufanya mambo yote hayo. Na wapendwa, kilinisaidia sana na kiliniimarisha sana katika imani. Kiliniimarisha sana na kilinifanya nionekane kuwa kwamba niko muumini wa muda mrefu, lakini kumbe nilikuwa bado ningali mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ndani yako hamna ule msukumo, kama ndani yako hamna huo wito, kinachoweza kukusaidia mpendwa ni mambo haya matano niliyokupa mahali hapa. Unapoenda kwenye ibada, unapotaka kumfanyia Mungu ibada, mpendwa, jua kuwa kwamba unaenda mbele za Mungu, Mungu yupo. Jua kuwa kwamba unaenda mbele za Mungu jitakase. Jua kuwa kwamba kuna haja ya wewe kumshukuru Mungu. Jua kuwa kwamba kuna haja ya wewe kumsifu Mungu. Jua kuwa kwamba kuna haja ya wewe kumtukuza Mungu. Utakapozingatia hivi vitu, mpendwa, ninakupa wiki moja. Ninakupa wiki moja, sio wiki mbili. Ninakupa wiki moja. Anza siku ya kwanza mpaka siku ya kwanza nyingine. Utakuja unipe ushuhuda kwenye huu mtandao. Utakuja unipe ushuhuda kwenye huu mtandao. Utajikuta umeinuka, utajikuta umepata nguvu, utajikuta umebadilika, utajikuta ndani yako unaanza kuwa na msukumo mwingine wa upekee na kiu kingine ambacho ulikuwa hujakuwa nacho. Kama ni maombi utasikia unaanza kuomba. Kama ni kusoma neno utataka sana kulisoma neno la Mungu. Kama ni kuacha tabia zile mbaya mbaya ulizokuwa nazo, utajikuta zile tabia mbaya zinaanza kukuachia. Kama kulikuwa mambo uliyokuwa unayaota na kuyaonaona kwenye usiku, kwenye usingizi, mauoga uoga, mambo ya kukutisha na kukuogopesha, mpendwa, utaona vitu vyote hivyo vinakukimbia na vinakuachia. Kama kulikuwa wachawi na walozi waliokuwa wanakufuata, mpendwa, katika usiku, Mpendo, utaona watu wote hao wanakukimbia. Kama ulikuwa ukilala unasikia ni kama unanyongwa nyongwa, kama unashikwa shikwa, kama pumzi yako inagandamizwa huwezi kupumua, kama huna nguvu umegandamizwa kitandani, vitu vyote hivyo vitakuachia, vitu vyote hivyo vitakuachia. Ninakupa wiki moja, simama na utakuja kunipa ushuhuda. Mungu akubariki sana, neema ya Bwana iweze kukufunika. Asante kwa kunisikiliza na asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu atubariki. Shalom.